Oath maGen Z ya Mount Kenya. Unaona hiyo oath? Kama nyinyi ni ukweli maGen Z mnataka change hapa, ili maGen Z wengine kutoka Nyanza wa trust nyinyi au kutoka Luoland wa trust nyinyi, and then you break this oath. This oath ilifanyika 1969 mpaka sasa hii oath nyinyi unatumia. So wacha kukuja hapa kwanza accountability and good leadership. Na nyinyi mko na oath kama hizi kwa drawboard, kwa kuta zenyu, kwa moyo zenyu, kwa akili zenyu, kwa mdomo zenyu, kwa macho zenu. And then you break this oath. Gen Z ya Mount Kenya, Gen Z Mount Kenya, unajifanya you are tribeless, you are leaderless, you are talkless, you are everythingless. This oath, and then you break this oath. In the name of Allah, break this oath. Ili ukuje udress maGen Z zingine kama ya Nyanza ndio to believe nyinyi uko straightforward. Lakini kama hii oath bado iko uja break, wazee wenyu uja break, na nyinyi unatuambia hapa to support, forget, sahau. Na hakuna chochote tutaamini kutoka kwa mdomo yenyu, kutoka kwa akili yenyu, kutoka kwa roho zenyu, mpaka hii oath nyinyi maGen Z ubreak. Sawa, ni mababu zenyu ndo aliweka hizi oath, hatukatai, lakini hii oath iko na umejua na umesoma history na iko mpaka sasa. Babu zenyu alifanya hii oath, babu zenyu alifanya hii oath, baba zenyu imefanya hii oath. Mpaka sasa nyinyi wenyewe uko na hii oath, baba zenyu wako na hii oath, wanajua. If you want us to trust you, maGen Z kutoka Central, maGen Z kutoka Mlima Kenya, maGen Z ya Kikuyu, this oath endeni break. I am repeating myself again. If Gen Z kutoka Kikuyuni land, if you want us to trust you, to believe you, to follow you, to move one Kenya forward, go and break this oath in the name of God. Go and break this stupid oath in the name of God. Go and break this useful, useful law in the name of God. Go and break this nonsense of oath in the name of God. Go and break this trouble in the name of God. Go and break this nonsense. If you want us to believe you, if you want us to trust you, if you want us to be friend, if you want us to be one Kenya, if you want us to be one people, if you want us to be one party, if you want us to be one nation, go and break this law. Go and break this oath. Wazee, vijana, wamama, watoto kutoka Mount Kenya, all of you, go and break this law. Go and break this oath. Ili tuamini. Usikue hapa nyinyi una pretend hapa kwa social media, lakini nyoyoni yenyu iko na hii oath. Usikue hapa nyinyi una pretending hapa kwa TikTok, kwa Instagram, kwa Twitter, kwa Facebook, lakini moyoni iko bado hii oath. Wacheni kuchezea watu, wacheni kuchezea watu. Youth ya Mount Kenya, mnajifanya hapa ninyi maGen Z, hutaki tribeless, hutaki leaderless, hutaki niless. Go and break this oath. I am telling you the truth. Hii oath ukibreak, we can think twice now. Kama hii oath bado iko, we don't think twice, we think once. Kwa sababu vitu unasema kwa mdomo zenyu na vitu ziko hapa na vitu ziko kwa akili zenyu ni vitu tatu tofauti. Hii oath bado iko hapa kwa roho yenu, hii oath bado iko hapo kwa akili yenu, lakini kwa mdomo zenyu una pretend ili watu wajue nyinyi ni watu wazuri na hakuna uzuri yote. Na nimesema kama umeona inakufurahisha, meza wembe.